Mambo vipi mtazamaji wa Loleza TV? Karibu katika kipindi chetu cha Kitchen Party. Najua unapata mambo mengi au unajifunza mambo mengi kupitia kipindi chetu, na siku ya leo tutakuwa na maada inayoitwa madhara ya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na kama kawaida tuko na mtaalamu wetu Clemence Mwandambo. Siku ya leo ataenda kutupa masomo tujifunze mengi mengi kupitia kipindi hiki. Karibu Clemence Mwandambo, ongee na Watanzania.
Asante sana, nashukuru. Ni kwamba ni kweli leo ningependa kuzungumzia madhara ya tendo la ndoa kabla ya ndoa, hasa hasa kwa wasichana na pia wavulana nitagusia vile vile kidogo, lakini hasa kwa wasichana, madhara ya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unajua siku hizi imekuwa ni fashion, imekuwa ni fashion, ni kwa kuta vijana wachache sana wanaweza kaingia kwenye ndoa bila kulijua tendo la ndoa. Wengi wao wanakuwa wameshafanya mazoezi, wamekutana, kama ni wasichana wameshakutana na wavulana, kama ni wavulana wameshakutana na wasichana. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatembea, imekuwa ni utamaduni wa kawaida, yani sekacha. Unaona? Sasa huo mchezo una madhara makubwa sana.
Wanaita ulimwengu wa kidigito.
Digital world.
Digital
Sasa kwa mfano sasa hivi ukiangalia Ulaya ndoa haina thamani, wanaingia katika ndoa za mikataba, wanaingia katika ndoa za muda mfupi, na sasa hivi yani watu kuachana kwenye ndoa inaanza kuwa biashara ya kawaida.
ya kawaida.
Lakini ukiangalia sana sana kwa sisi watu wazima tunaelewa chanzo kikubwa ambacho ni kimojawapo ambacho ni kikuu ni kukutana, kulijua tendo la ndoa kabla ya kuoa au kuolewa. Sawa? Sasa ndio maana kwamba nitazungumzia sana msichana. Ninaposema msichana, unajua tendo la ndoa ni tendo moja la heshima sana. Ni tendo la heshima ambalo wanandoa wanapokutana inatakiwa yani ubongo wako wote una fix, unauelekea kwa mwenzi wako wa ndoa, sio pembeni mwa ile ndoa. Sasa ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanaanza mazoezi ya tendo la ndoa kabla hawajaingia katika ndoa. Sasa madhara ni kama ifuatavyo. Kwa mfano, tendo la ndoa kabla ndio linasababisha mtoto wa kike kutoa mimba kabla hajaolewa. Unakuta msichana mpaka anaenda kwa mume wake ameshatoa mimba labda 3 au 4 au 5. Kwa sababu unajua vijana wanapokutana katika tendo la ndoa, lengo lao kubwa sio mimba. Wanakutana kama starehe. Hasa wanapokutana kama starehe, ile starehe inamwelemea mtoto wa kike. Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakuelewa na
Ile starehe inamwelemea mtoto wa kike. Kwa sababu katika tendo la ndoa mwanamke anapokea, mwanaume anatoa. Sawa? Sasa vile anavyotoa mwanaume, kazi ya mwanamke ni kupokea. Hasa anapopokea kuna uwezekano mkubwa vile anavyoipokea, ni kwa mfano anaposema manii, mbegu za kiume, anapopokea kuna uwezekano mkubwa zikasababisha kutunga mimba. Kwa sababu mtoto wa kiume kazi yake anatoa. Kwa hiyo inabeba madhara kubwa kwa mtoto wa kike ambaye anaweza akashika mimba. Akishika mimba atapata hofu. Akishapata hofu atafundishwa kutoa mimba. Atatoa mimba. Akishafanikiwa, anakumbe ni kamchezo kanakowezekana, kwa ile hofu ya kushika mimba inaanza kupotea. Anakwenda anakwenda anakutana mara anashika nyingine, ambayo matokeo yake huyo mtoto wa kike anapoenda kuolewa, wengine wanapata shida sana baada ya kuolewa,
kupata mtoto
shida kwenye kupata mtoto. Mara nyingi unakuta huyu anaposhika mimba zinaporomoka. Akishika mimba zidi miezi miwili mitatu zinaporomoka. Anashika mimba zinaporomoka. Na kuna wengine anafika mara kizazi kinalegea. Na kikishalegea kuna wengine mpaka wanapewa bed rest, wanaenda kulazwa hospitalini kwa muda mrefu kwa sababu madhara ya kutoa mimba. Na hiyo inasababisha na kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo ina madhara makubwa sana wakati wa ndoa. Lakini wapo wengine wanakosa kabisa mtoto. Utafika mara ametoa mimba, mara sio alitoa vibaya, kizazi kimesafishwa, ametoa mimba, alitoa vibaya.
kinang'olewa chote.
Yes, wanaenda kusafisha safisha mitaani huko. Sasa matokeo yake kuna mwingine kizazi kinaharibika.
Au akasababishiwa kansa ya kizazi na kadhalika. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana kwa mtoto wa kike. Nafikiri naeleweka vizuri. Yeah.
Unaeleweka vizuri.
Sasa nikiangalia swala lingine, kunakuwa hatari ya mtoto wa kike kupata magonjwa ya zinaa, hata mtoto wa kiume. Yaani mtu kabla hajaolewa kesha ugua magonjwa kadhaa zinaa au kupata ukimwi. Sasa ninaposema magonjwa ya zinaa ni kwamba watu wanakutana, lengo lao ni starehe, lakini mmoja wapo na matatizo. Na tunapenda sana kuzungumza kwamba watu ni vizuri wanapokutana kwa ajili ya ndoa watumie condom, watumie condom.
Yeah.
Lakini kwa uzoefu nilionao, kitu nilichokuja kugundua, watu wanapokuwa wametongozana condom wataitumia siku ya kwanza, ya pili, lakini kama yale mapenzi yanaendelea, unajua penzi ni tendo la kiroho ambalo huwa linanunua nafsi na huwa linaondoa ufahamu by nature. Ukimkuta mtu mwanaume ana mwanamke au mwanamke ana mwanaume, wamezama kwenye penzi, bado anakumbuka condom, yaani ujue kwamba huyo amebahatika naye, kabahatika lake. Lakini mara nyingi mahusiano yanapoanza, mwisho anajikuta hawatumii kitu chochote. Kwa mara nyingi mapenzi yote ya kudumu ambayo yanaenda ndani wiki 2, 3, 4, 5, watu automatically huwa wanaaminiana. Kwa hiyo kuna uwezekano kuambukizana magonjwa, magonjwa ya zinaa, ukimwi na kadhalika. Yote hayo ni kwanza kupractice tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kabla ya ndoa.
Na vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni hatari. Lakini pia kitu kingine huwa inasababisha mtoto wa kike wakati mwingine kujenga fitina na wanaume.
Kivipi yani?
Yeah, very good. Anajenga fitina na wanaume kwa sababu anakuta wanaume wanamtongoza, anatoa mwili wake akimwamini kabisa kwamba huyu labda ndio mwenyewe. Kwa anapotoa mwili wake anatoa kwa moyo wake wote kwamba ninampenda huyu mwanaume.
Yeah.
Anajikuta mwanaume anaishia kumlala, baada ya wiki 2 3 4 anamuona na msichana mwingine. Anakatishwa tamaa. Anaweza akakata, anakwenda labda huyu naye anakuja kufanyiwa na tendo lile lile.
Kama la mara
Lakini tayari kisha mlala mara kadhaa. Anakuja kukutana na mwanaume mwingine. Kwa anakuta katika wanaume wawili, watatu, wanne, wote wamemfanyia kitu kimoja. Anafika mara anajenga chuki
na wanaume.
na wanaume. Na kwa bahati mbaya mwingine unakuta wanamlala, lakini wanaolewa wengine. Yeye wanamlala, wanaolewa wengine. Wanamlala, wanaolewa wengine. Unakuta huyu binti ana hamu sana kuwa na mume, ana hamu ya kuwa na mpenzi wanayependana, ana hamu sana kujenga mahusiano mazuri, lakini wanaishia kumchezea na kumwacha. Kwa hiyo hatari iliyopo ni kujenga fitina na wanaume kuliko kama wale wanaume ungekuwa umewakataa ukiwa unasubiri ule wa kwako kabisa, ndio mwisho wake
Labda na yeye angemfanyia hivyo hivyo mtaalamu.
kwenye ndoa. Sasa unajua ndoa ni kitu ambacho kinatazamwa na wengi.
Unajua kwa sasa hivi tofauti na vipindi vyenu mtaalamu. Na ndio maana hichi kizazi tunaita kizazi cha kidigitali. Na ndio maana unaona watoto wa kike akishafikia miaka fulani lazima awe na boyfriend.
Sawa sawa. Ndio maana ni utamaduni mpya. Lakini sasa tunafanya haya yote, atakayesikiliza kipindi kama hiki kuna kitu atajifunza. Na vizuri?
Exactly.
Kuna kitu atajifunza. Ndio maana nini? Hatari iliyopo kubwa ndio hizo tunazozitaja, kujenga fitina na wanaume. Tutajenga fitina na wanaume. Yeah. Lakini pia hatari iliyopo pia ni kuondoa usichana. Naposema kuondoa usichana maana yake kuiondoa bikira.
Okay.
Unajua neno msichana, usichana ni ile bikira. Mtoto wa kike akishatolewa bikira, usichana unakuwa umeshaondoka.
Kwa hiyo unabakia umama pale.
Yule ni mama tayari. Unaona? Ni mama. Yaani kwa hiyo mwili wote mwanaume unaweza kuingia. Uume wote unaingia, labda niseme kwa lugha nyingine. Kwa sababu tayari usichana umefanya nini? Umeondoka. Kwa anaweza akaenda kona hapo, akarudi ameshafanya. Akatoka hapo dakika 5 akarudi ameshafanya. Hakuna anachokishangaa. Kwa ule usichana unakuwa umefanya nini?
Umeondoka.
Umeshaondoka. Kuna usichana, yes, ya unashakuwa mama.
Unabakia umama.
Ushakuwa mama manake unaweza kuwa binti wa miaka 16, 17, lakini akina baba kama si ndo tunapita. Kwa sababu unajua ubaba haumaanishi Au maanishi na ule mwili nao unakuwa baba.
Hatari. Mm. Mm.
Umbile ni lile lile. Kwa hiyo mtoto wa kike anaweza akapokea umbile lolote. Kwa hiyo thamani ya mtoto wa kike inajenga kwenye nini?
Kwenye wasichana.
Inajengwa kwenye ubikira wake, usichana wake. Ule usichana ukishaondoka, kichochote kinaweza kuingia, hakisumbui.
Okay.
Sasa hii kuondoa usichana kunajenga uzoefu wa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa sababu usichana umefanya nini?
Umeondoka.
Umeshaondoka. Na ndio maana msichana akija kuolewa, tayari unapooa unaoa mtu mzima, unaoa mke wa watu. Samahani kidogo. Yaani nasema unaoa mke wa mtu au mke wa watu.
Nakusikiliza.
Kwa sababu
Kwa nini mtaalamu oe mke wa mtu wakati ni mpenzi wako, afu pia amekuwa mke wako?
yani ndoa iko kwenye uke.
Itakuwaje awe mpenzi wa mtu au mke wa mtu?
Sawa, haiko kwenye kufunga ndoa.
Mtaalamu, samahani mtaalamu, naomba nikuulize swali. Hivi kwa tamaduni hii tulionao saa hizi kwamba unaweza ukakuta mwanamke kabisa, yani mwanamke bikira.
Ya ndio. Siwezi kusema kwa sababu, lakini hapa mimi kazi yangu ni kuelimisha, natoa elimu. Na hii elimu inaweza kufurahisha wengine, wengine ikawaudhi. Lakini mwanamke ambaye sio bikira unapomuoa, ninaposema ni kama unaoa mke wa mtu, ni kwa sababu kwa sisi imani yetu, unapofanya tendo la ndoa, ile ndiyo ndoa yenyewe.
Okay.
Unaelewa vizuri? Unapofanya tendo la ndoa, ile ndiyo ndoa yenyewe. Yaani ndio lile tendo linakamilisha ndoa. Sasa unapofanya na mwingine, manake unaolewa. Kwa unapofanya mara kwa mara na wanaume tofauti, manake unaolewa na wanaume tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa anayekuja kukuoa sasa kwa kulipa mahari kwenu, yule anakamilisha utaratibu wa kisheria, lakini ndoa ulishaikamilisha kabla ya hapo.
Kaoa mke wa mtu.
Kaoa mke wa mtu au kaoa mke wa watu. Siko utanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yeah. Madhara mengine sasa unakuta huyu mtoto wa kike
Mm.
kitendo cha kuondoa usichana, watu wamemfanyia vitu vya ajabu ajabu. Wengine wamepita kwa kinyume cha maumbile, wengine wamepita mbele, kila mtu anajua anapopita. Sasa matokeo unapokuja kumuoa, anatamani kuambia wewe fanya kama fulani, napenda unifanyie na hivi, napenda unifanyie na vile. Kwa nini? Kwa sababu unapita njia ambayo watu wameshapita sana.
Anakuwa kazoea huko nyuma,
Labda umeoa kwa sababu ya sura, lakini wanamke wa mwanamke upo kwenye uke wake.
imekuwa used tayari.
Yes. Nafikiri unaelewa vizuri.
Nakupata.
Ehe. Alafu pia kufanya tendo la ndoa kabla ndoa pia inaweza kusababisha nini? Kuolewa na mwanaume usiyemtaka.
Kivipi?
Very good. Unaweza kuolewa na mwanaume usiyemtaka ni kwamba uko na mwanaume amekupa mimba. Sawa?
Yeah.
Ya kwanza umetoa, ya pili umetoa labda na hela yake na kadhalika. Ya tatu umetoa. Mwisho anasema hasa hapa nitatoa ngapi? Acha tu niolewage. Acha tu niolewe.
Anaolewa kwa sababu ya ile mimba.
Unaolewa sio kwa sababu umepata hukumu kwa kukuoa. Ila unaolewa kwa sababu umeshadhurika tayari, umeshaumizwa katika maisha yako. Unanipata vizuri?
Yeah.
Yako unaweza ukaolewa na mtu ambaye sio moyo wako ulipo, ila mazingira ulionayo yamesababisha uolewe. Yaani mimba inaweza kusababisha uolewe. Sawa? Au kwa sababu watu wamekuona sana na mtu fulani.
Hivi mtaalamu, unaweza ukawa ukaishi na mtu miaka mitatu katika mapenzi alafu usimpende kwa sababu mpaka unafikia hatua kutoa mimba 3, 4.
Ipo.
Yaani mpaka hapo unakuwa tayari yule ni mtu wako, umemzoea tayari, unampenda.
Ipo. Yaani iko hivi, iko hivi.
Mi ndo naamini kitu kama hicho.
Mimi nimeshuhudia sasa msichana alikuwa na mchumba.
Lakini
Mchumba wake yuko mbali. Yeye ni mwalimu yuko mahali fulani. Ni nesi yuko mahali fulani. Sitaki kutaja namna hiyo. Lakini huyu msichana ana mtu wake anayetembea naye. Wakati anajua kabisa kuna mchumba wake huko. Sasa huku kuna mkuta kule mtu kashatoa na mahali.
Huku mazingira haya ya mahusiano ya ukaribu, wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Nyoka.
Kwa haya mazingira tu peke yake, ule mchezo mchezo mchezo, unakuta msichana anampikia, anaenda anapika, anafanya hiki, kwa anakuwa kama tayari ni ndoa, anakwenda afu anajikuta amefanya nini? Ameshaolewa. Sawa. Lakini mpango wake yuko ambaye ilikuwa chaguo lake, ila mazingira yamemweka karibu na mtu ambaye hakuwa chaguo lake, tayari ameolewa. Kwa kuna vitu vingi unaweza kusababisha ukajikuta umetumbukia kwa mtu ambaye hukupanga kuwa naye. Lakini pia ndoa kabla inashusha thamani ya mtu, mtoto wa kike inashusha thamani ya mtoto wa kike. Unaelewa? Yaani mtoto wa kike unashuka thamani namna gani? Unajua unaweza kukutana wanaume wako baa wamekaa. Yaani ni msemo ambao wanaume wanapenda kuusema.
Yeah.
Unamuona yule demwe, nisha anawaambia wanaume wenzake wamekaa kwenye meza na kunywa bia.
Yeah.
Sawa. Kwa unapotembea hapo unakuwa uko uchi. Inawezekana pale mezani wako wanaume wawili ambao wote wameshalala na wewe. Sawa. Kwa wanakuelezea, na wanaume wana tabia moja ya kuelezea kwamba yule nimemlala.
Hivi kwa nini wana tabia kama hizo wanaume?
Ah, sijui. Lakini mambo nimeyaona sana. Kwa unakuta watu wanakuzungumzia ulivyokuwa. Yaani nimekuta kuna mwingine anasema ananuka hivi, ananuka viko hapa, sio ananuka hiki. Yaani ukienda naye yuko hivi, anapenda kufanya hivi. Sawa? Yule demu ukienda naye anapenda umwende na kinyume. Yule demu kwa hiyo wanakuzungumzia. Unazungumziwa kwa sababu ushafunua uchi wako, ushafunua mwili wako.
Na watu wengi.
Na watu wengi wamekuona. Nafikiri unanielewa vizuri.
Ja, nakupata.
Very good. Sasa kwa hiyo hizo ndio point halisi nilizokuambia kwamba madhara ya tendo la ndoa kabla ya ndoa, hasa kwa wasichana. Cha kwanza, inasababisha utoaji wa mimba wa mara kwa mara. Pili, kupatwa na magonjwa ya zinaa kama nilivyozungumza, au kama ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Pia inasababisha kujenga fitina na wanaume. Inajenga fitina na wanaume. Pia inaondoa usichana wako. Usichana wako raha yake ni kwenda kumpa yule ambaye Mungu amefanya nini?
Amekuandalia.
Yes, Mungu amekuandalia. Pia kuna kuolewa na mtu usiyemtaka. Alafu mwisho kuna kushusha thamani ya mtoto wa kike, inashuka. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Ya, umeeleweka.
Lakini labda nigusie moja kwa mtoto wa kiume.
Nashangaa leo umewasema tu watoto wa kike
Nilisema hasa kwa unajua, mimi nataka kuambia jambo moja. Ndoa ni mwanamke.
na sio mwanaume.
Yaani ndoa ni mwanamke. Ndiye anayekuwa mama, ndio kila kitu. Ndoa ni mwanamke. Ndio maana hata Mungu anasema katika Biblia, enyi wanawake watini waume zenu. Lakini pia ndoa tunaposema ni mwanamke, hata ukiangalia ninaposoma katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia, ni kwamba huyu mwanamke aliambiwa na Mungu kwamba wewe mwanamke, nitatengeneza uadui kati yako na uzao wako na uzao wa nyoka. Kwa hiyo uzao wote ni wa mwanamke. Sisi wanaume wote hapa tulipo ni uzao wa mwanamke. Kwa mwanamke ndio kiumbe cha thamani ambacho thamani yake inatakiwa kutunzwa. Kwa hiyo ile thamani inavyozidi kupotea, unajua kwamba na ndoa inapotea, hata thamani ya Mungu inapotea pia. Yaani thamani ya mwanamke yani ule utu wa mwanamke wa asili unavyozidi kupotea, ndivyo utu wa mwanaume unavyopotea, na ndivyo utu wa, yani thamani ya Mungu inafanya nini?
Inapotea.
Inapotea pia. Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakupata mtaalamu.
Hasa unaposema twende kwa mtoto wa kiume, ni kama mtoto wa kiume, watu wengi wanapenda kumzuia mtoto, wakimwona mtoto wa kike anatoka jioni, unaenda wapi? Hebu rudi hapa, njoo hapa. Hebu ingia ndani. Mtoto wa kiume anatoka, mwache aende. Tunaamini kwamba mtoto wa kiume yes, hata akikutana na mwanamke ende, hana madhara, ashiki mimba. Lakini unasahau jambo moja. Mtoto wa kiume aliyezoea wasichana kulalalala wasichana, ubongo wake wote unakuwa umetekwa na mapaja ya mwanamke. Akiona mwanamke anawaza uchi wa mwanamke, hawazi kitu kingine. Anakuwa mtumwa wa ile hali. Akiona mwanamke anawaza uchi wa mwanamke. Hawezi akasema tu mambo nini ukapiga story hivi. Yaani kwa sababu amezoea ile hali tangu utoto wake. Anakwenda kijana kazoea ngono. Yaani kazoea ngono. Kwa hiyo ndio maana vijana wa namna unaweza kukuta hata chumbani kwake akabandika picha za uchi wa wanawake.
Kwa sababu kazoea ngono.
Yaani ile hali kazoea ngono kila wakati, amezoea ngono ambayo ina madhara makubwa sana. Kwa hiyo hiyo inamfanya kuwa mtumwa wa ngono. Kwa hata akienda kutembea na mke wake, akioa mwanamke, ni vigumu sana kutulia ndani ya ndoa, kwa sababu atakumbuka vitu fulani, staili fulani alizokuwa anafanyiwa na watoto wa kike wengine. Lakini pia mvulana kuzoea huo mchezo kabla ndoa, uume wake unachoka, mishipa ile inachoka. Na kwa sababu inachoka, unakuta mpaka sasa hivi vijana wengi, wengine wana miaka 25, 26, 27 wanatumia dawa za nguvu za kiume. Ni kwamba alianza ngono akiwa bado mdogo, mishipa ile imechoka na ule uume unachoka. Kwa hiyo uwezo wa kuhimili vishindo vya tendo la ndoa unashuka chini. Kwa mpaka anapotimiza miaka 35 mpaka kutimia kuelekea 40, sio mwanaume. Anajikuta hawezi kuishi bila dawa.
I say.
In short, ndio maana mimi mtoto wangu wa kiume namkataza, ninajua madhara atakayopata.
Kutoka nje.
Nakataza. Yaani mtoto wako wa kiume umkataze kutembea, asome shule. Hakikisha kwamba unampa mazingira ya kwenda shule, mazingira ya kumlinda ili awe mwanaume kamili atakapofikia ule wakati wake. Nafikiri nimemaliza. Nilikuwa nagusia kidogo kwa mtoto wa kiume. Very good.
Imeeleweka.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana mtaalamu, tumejifunza mengi na tutaendelea kujifunza mengi kupitia kipindi hiki.
Yeah. Amina.
Tunashukuru sana, nadhani hapa muda wetu umeenda sasa hivi.
Unatutupa mkono, unatupa mkono ya.
Ya, unatutupa mkono.
Sawa sawa.
Karibu tena mtaalamu wetu. Tumejifunza mengi hasa kwa sisi mabinti.
Asante sana. Nafikiri unaingia semina na wewe unaona mambo jinsi yalivyo.
Karibu tena. Na mimi nimeona, yani huoni ni ndugu mtazamaji wa Loleza TV, na huu ndio mwisho wetu wa kipindi cha Kitchen Party. Najua umepata mambo mengi, umejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha leo. Usikose kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Langu jina Queen Edward.